Mojawapo labda inahusiana na swala la elimu bure. Kumekuwa na ongezeko kubwa sana la udahili wa watoto wa darasa la kwanza. Kwa mfano, katika utafiti wa Haki Elimu wa mwaka 2016 ambao nafikiri taarifa yake tulilaunch mwaka huu, mwanzoni mwaka huu, tulizungumzia huo utafiti uliangalia juu utekelezaji wa elimu bila malipo. Ule utafiti uligundua kwamba kwa kweli kuna ongezeko kubwa sana ya watoto katika kila darasa. Kuna shule ambazo darasa la kwanza wameongezeka kufikia 200, zaidi ya 225. Na kwa wastani ni kwamba zaidi ya, yani kwa shule ambazo zilikuwa katika utafiti ule, ongezeko la wanafunzi ilikuwa ni 100, yani ni 1 kwa 169. Ile pupils teacher ratio, uwiano wa mwalimu kwa wanafunzi uliongezeka na kufikia 1 kwa 100, zaidi ya 160. Sasa fikiria hali kama hiyo, mwalimu atamanage namna gani darasa kufundisha vizuri? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba katika madarasa ya haya ya awali, mwanafunzi ili aweze kujifunza vizuri huwezi kutenganisha na mwalimu bora na mwalimu anavyoweza kutoa elimu. Sasa hilo ni changamoto moja ambalo tumeziona. Lakini pia pamoja na kwamba tulipongeza kwa serikali kuhakikisha kwamba capitation, ile ruzuku ambayo inatolewa kwa shule, kwa kweli imekuwa ikituma moja kwa moja shuleni na imepunguza, kwa Kiingereza tunaita leakages, sio kwa Kiswahili tunasemaje, lakini yani kule ile mianya ya kupungua. Kwa hiyo kinachotolewa hazina ndicho kinachofika shuleni. Kwa hiyo njia hiyo tumeona ni bora, lakini tunaona kwamba kiwango cha capitation kwa kweli ni kidogo, hakitoshi kukidhi mahitaji ya shule. Kumbuka kwamba kiwango ambacho cha sasa cha shilingi 10,000 kwa kila mwanafunzi wa shule ya msingi kiliwekwa mwaka 2001. Zaidi ya miaka 10 sasa bado tuna kiwango hicho kwa mwanafunzi. Kile kiwango kimepoteza ile purchasing power. Kwa hiyo tunafikiri kwamba ni muda mwafaka kufikiria namna ya kurevise hii kiwango ili kwamba kuziwezesha shule kutoa elimu pasipokuwa na vikwazo vya kifedha. Lakini pia ukiangalia kutokana na kabla ya kuanzisha utekelezaji wa sera ya elimu bila malipo au bila ada, Tanzania ilikuwa na upungufu wa madarasa zaidi ya 95,000. Na kwa sasa baada ya ongezeko hili la wanafunzi kutokana na elimu bure, mahitaji ya madarasa tu yamefikia karibu 22,222 kama sikosei, ambayo thamani yake ni takriban shilingi 287 bilioni ukitumia gharama ya shilingi milioni 12 kwa kila darasa. Sasa ili tuweze kuboresha mazingira ya kufundisha na kujifunzia, ni lazima kwa kweli uwekezaji kwenye elimu ufikiriwe. Tunaiomba serikali kwamba lazima ifikirie hii. Hayo nimezungumza tu baadhi ya changamoto. Ziko changamoto za vyoo, ziko changamoto za mabweni. Lakini changamoto nyingine ambayo imezungumza ni elimu ya mtoto wa kike. Tanzania kwa kweli tunajivunia kuhakikisha kwamba kumekuwa na usawa wa jinsia katika utoaji wa elimu, hasa kwenye udahili. Kiwango cha udahili wa watoto wa kike na wa kiume katika shule za msingi na hata za awali ni kama 1 kwa 1. Lakini tatizo kubwa liko kwenye tunaita ufaulu na transition, kule kuendelea juu. Kadri unavyokwenda juu, idadi ya watoto wa kike walioko shuleni wanapungua. Kwa mfano, katika miaka 5 mfululizo ni 5% hadi 6% ya watoto wa kike waliomaliza kidato cha 4 wameweza kuendelea na masomo ya kidato cha 5, ukilinganisha na 12% na 13% ya wavulana ambao wamekuwa wakiendelea na kidato cha 5 cha 6. Halafu pia ukiangalia ripoti mbalimbali, kwa mfano Human Rights Watch inaonyesha kwamba kuna kiwango kikubwa cha ukatili wa kijinsia kwa watoto wa kike aidha mashuleni au hata kwenye jamii. Lakini pia ripoti ya SNV ya mwaka 2015 inaonyesha kwamba ni 25% tu ya watoto wa kike wanaweza kupata zile taulo za kike wanapokuwa kwenye vipindi vyao vya mwezi. Sasa hii inafanya watoto wa kike wanapoteza siku 4 hadi 5 kila mwezi bila kwenda shule. Na hao wengi wao ni wale wanaotoka kwenye familia maskini, kwa sababu familia zinazojiweza wanaweza kununua. Sasa Mtoto anapokosa kuenda shule kwa sababu yuko kwenye menstruation, matokeo yake ni kwamba anapitwa na wenzake, matokeo yake ni kwamba masomo yanakuwa magumu, hata ule ufaulu unapungua. Kwa hivi ni baadhi ya vikwazo ambavyo tunaviona kwa mtoto wa kike. Swala la mabweni usiseme, kwa shule nyingi za kata hazina mabweni ya kutosha kwa kweli. Sasa tunafikiri kwamba ili tuhakikishe kwamba tuna attain gender parity, usawa jinsia, kijinsia, ni lazima kwa kweli tuhakikishe kwamba tunaondoa changamoto za watoto wa kike za kuwafanya ambazo zinawafanya watoto wa kike wasiendelee na masomo. Kwa mfano, kwa mwaka 2015 pekee watoto takriban 69,067 waliacha shule msingi pamoja na sekondari. Hii ni hali inayosikitisha. Sidhani kama kuna Mtanzania anayefurahi kuona idadi kubwa ya watoto kiasi hiki wanaacha shule. Sasa hivyo vikwazo nilivyosema kama vikipunguzwa na jamii ikijitahidi kuelimisha na kusimama kuhakikisha kwamba hata watu ambao wanaobaka watoto na kuwapa mimba wanakuwa reported na hatua zinachukuliwa, tunafikiri kwamba ukatili utapungua, lakini pia watoto wa kike wanaoendelea na masomo na kufikia ndoto zao idadi yao itaongezeka. Hizo changamoto ambazo nimezungumza. Lakini lingine nimezungumza juu ya nafikiri changamoto nyingine nimezungumza swala la kwenye ualimu. Tunashukuru serikali kwamba kupitia Parliamentary Act ya mwaka 2015 ilipitisha azimio la kuanzisha tunaita nini, Teacher Service Commission. Ni jambo zuri ambalo tunaimani kwamba itajaribu kusimamia na kuregulate juu ya profession ya ualimu. Lakini liko jambo ambalo limekuwa likizungumzwa miaka mingi, kuanzisha board, professional board inayojitegemea ya kusimamia taaluma ya ualimu, kama vile tulivyo kwenye, kwa mfano kwenye fani ya uhasibu kuna NBAA wanasimamia professional uhasibu na ualimu. Ili turudishe sifa ya ualimu na heshima ya ualimu, nafikiri ni wakati mwafaka kwamba hebu serikali tulizungumze hili na tuone kama hii ndoto ambayo tulikuwa nayo siku nyingi na tumezungumza ya kuanzisha Teachers Professional Board inakamilika. Na lingine tumezungumza habari ya ukaguzi, kwamba tunashukuru ukiangalia kwa mfano takwimu za mwaka 2015, kiwango cha ukaguzi kilikuwa kiko hafifu sana. Nafikiri ni asilimia 19 tu ya shule za msingi zilikaguliwa kwa mwaka, halafu na asilimia 20.4 ya shule za sekondari. Sasa kwa maana nyingine ni kwamba kama shule hazikaguliwi kwa interval inayopaswa, matokeo yake ni kwamba hata usimamizi wa ubora unaweza ukayumba. Sasa kumekuwa na jitihada za kuongeza bajeti kwenye idara ya ukaguzi, lakini tunaomba, nafikiri ni wakati mwafaka kwamba tufikirie na tufikie ule uamuzi tulishaujadili kwa muda mrefu wa kuanzisha Independent Quality Assurance Board, yani kile kitengo kijitegemee cha kusimamia ubora wa elimu. Nafikiri wakipewa meno ya jinsia watafanya kazi yao vizuri sana. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo nimezungumzia kwenye opening statement yangu. Lakini mwisho kwa kweli nilimpongeza waziri wa elimu pamoja na timu yake kwa kazi kubwa ambayo wanafanya kufanya mabadiliko. Kwa ujumla nimepongeza serikali, lakini specifically nilitaka kuongea kwa habari ya waziri, na pia nilizungumza kwa habari ya tamko lake alilosema, akasema tunataka kuona mabadiliko, lakini mabadiliko lazima yawe na ushahidi wa kisayansi kabla ya kuyafanya. Sasa sisi kama taasisi zisizo za kiserikali kwa kweli tunaipenda hiyo philosophy kwamba mabadiliko yote ambayo tunataka yawe lazima yawe yamefanyiwa tafiti za kisayansi na kuwa hata pilot tested, ili kwamba tusije tukafikia mahali tunafanya mabadiliko ambayo hayana msingi wa kisayansi. Kwa hiyo tumemwashua waziri pamoja na serikali kwa ujumla kwamba kwa kweli tuko tayari kusaidia kufanya tafiti na kuleta ushahidi wa kisayansi ambao utatusaidia katika kufanya mabadiliko katika sekta ya elimu.